Mama Amos.
Eh,
Habari ya asubuhi.
mzuri sana Ghost.
Vipi? Kwa hivyo ushajua ni mimi nakupigia.
Najua.
Okay, mambo namna gani?
Sasa mambo ni bwana alinitoroka last year.
Bwana anakutoroka.
Imagine Ghost.
Kwa nini? Kwa nini baba bwana atatoroka? Ulimfanyia nini?
Ni venye tulikuwa na kashop kidogo.
Ehe.
So alikuwa anatoka job anakuja ananipata anaingia.
Mhm.
Sasa kama anauza tuseme kama ni unga ninauza 995,
Ehe.
yeye akikuja use 90.
A.
So mi nikamwambia tunatafuta faida.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu utafanya utakuwa ukitoka job ingia kwa nyumba ukae, mi nishughulikie biashara peke yangu.
Sasa hebu kwanza nikuulize, kwa nini alikuwa anauza 90 na wewe unauza 95?
Anasema vitu ni cheap. Sasa yeye hakuwa anataka, alikuwa anauza tu hasara.
Ati sasa Mama Amos unanifurahisha. Unawezaje fanya biashara alafu uze hasara?
Yaani anataka tu ukiletea kama ni unga moja 89 uuze 90 badala na duka zingine wanauza 95.
Ehe. Yaani sasa wewe upate faida ya shilingi 1, duka zingine zinapata shilingi 6. Aha, sasa ikakuwaje?
Sasa ndio venye nilimwambia ashindange kwa nyumba akitoka job, akakasirika, akakuja home Shago Kisii, akakuja akaambia mam
Eh. Ehe.
eti nimemfukuza kutoka kwa business. Sasa Ghost, mi nikikaa kungoja nampigia baba mu uko wapi?
Eh.
Sasa ndio wananidanganya eti anakuja, kumbe akuja, ametoka ametorokea place ingine.
Ehe. Ehe.
Mimi kujaribu kumtafuta, namtafuta mchana yote mpaka jioni, namwambia arudi, kumwandikia message arudi.
Ehe.
Na hapo aliniacha nikiwa na mimba ya 1 month.
Salala. Sasa mumeoana kwa muda gani na baba Amo?
Sasa 10 years.
10 good years.
Tuko na mtoto class 3, mwingine sasa ndio huyu wa 1 month.
Kwa hivyo mna mtoto mmoja ambaye yuko class 3 eh? Sasa mwingine ndio umejifungua juzi.
Na aliniacha na 1 month cost. Mimi nikijaribu kumwambia akinitafutia hata do ya clinic, ana reply kwa simu anasema nini ilikuja ya bure. Sasa
Kuna huduma ya bure.
hata fare ni bure.
Maternity.
Hata nikimuitisha fare alikuwa anakataa. Sasa saa hii hataki kunishughulikia hata.
Sasa we hivi unazungumza, mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Last tuseme ilikuwa December tarehe 12 na through message.
Through message. Kwa hivyo alipotoweka last year, alitoweka last year lini?
Mwezi wa 9.
September eh? Okay. Una miaka mingapi Mama Amos?
Niko na 27 years.
Na yeye
Ako na 34, 35.
34. Kwa hivyo amekuachia 7 years only eh? Hey, okay. Kwa hivyo sasa ungependa at least upate muweze kurudiana.
Hiyo tu.
Sasa wewe ndio utamuomba msamaha.
Si ndio? Sasa lazima itabidi nimuombe kama nilimkosea, turudiane tulee watoto.
Okay, asante sana Mama Amos. Subiri kidogo dakika, usikate simu, tutakuwa tukimpigia babake Amos eh?
Halo.
Hello Baba Amos.
Eh,
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
mzuri.
Umeamka vizuri?
Eh.
Hata mimi niko shwari hapa ndugu yangu.
Eh.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Sijui kama umeshawahi kusikia Radio Jambo.
Bado.
Hujawahi kusikia Radio Jambo?
Ah, naisikiza.
Unaisikiza eh?
Eh.
Unasikia ushawahi kusikia kipindi cha Patanisho Baba Amos sio?
Bado.
Hujasikia
Wacha niko kazi, niko mahali. Wacha nitakupigia.
Ndugu yangu huwezi nipigia kwa sababu sasa simu yangu hauwezi ukaipata. Dakika mbili tu, tupatie dakika mbili tuzungumze tumalize.
Wacha tu niko busy kidogo.
Boss, ndugu yangu, dakika mbili tu Baba Amos.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa jamani, Mama Amos, Huyo ni mzee wako?
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the
Eh.
Sasa inakuwaje ni kama ananipiga chenga jamani?
pound key.
Anaielewa labda hata kama ako job
Eh.
ni kama hataki kuongea.
Kwani yuko job wapi? Anafanya kazi gani?
Yeah. Anafanya tu kazi kwa company.
Oh, yuko kwa kampuni fulani eh?
Eh.
Kwa hivyo huenda labda amebanwa hata hawezi akazungumza.
Sasa labda, lakini sijui sana.
Eh?
Sasa kama amekataa kuongea, si angechukua hata dakika 2 tuongee.
Sasa ndio nimemkuwa namsii jamani, dakika 2 tu tuweze kuzungumza, at least tuone mambo yako vipi. Anasema yuko kazi, na unajua kazi pia unaweza omba ruhusa kama ni emergency.
Eh.
Sasa nashangaa itakuwaje. Na wewe vile ulikuwa unamwambia kwa hiyo kiosk ati asirudi kuuza kwa kiosk, kwa hivyo alileta feelings.
Eh, alikasirika.
Eh?
Alikasirika sasa akatoka hivyo.
Alitoka baada ya muda gani?
Alikaa kama tuseme wiki moja ndiye akatoweka
Wiki moja, lakini alikuwa anakula kawaida pale nyumbani, mlikuwa shughuli zenyu zinaendelea kama kawaida, mnazungumza,
kabisa.
mapenzi yalikuwa tu yako sawa.
Eh.
Alafu siku moja pap, aliondoka na nguo zake,
Aliacha nguo.
nguo aliacha.
Eh.
He, sasa itakuwaje jamani? Na huyu bwana nimemkosa sasa, sijui itakuwaje baba Amos. Wacha tujaribu kumpigia simu tena tuone, labda atapokea.
Sawa.
Ikiwa labda ameifunga tutakuwa tunajua kwamba hataki kuzungumza. Acha tujaribu tena, maanake hapa huwa hatu give up virahisi. Do.
The number you have dialed is currently unavailable.
Asalala.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hii ndio ile Gidi usema mpaka ametoa betri. Eh? Mama Amos.
Eh.
Huyu baba Amos mpaka ni kama ametoa betri ya simu jamani.
Ai.
Eh?
Sasa
Na umejaribu at least kwenda kwao?
hata saa hii niko kwao.
Uko kwao?
Eh.
Na wazazi hawana uhasama na wewe, wako sawa na wewe.
Wazazi ni wazuri kabisa.
Alafu na yeye Amos wakimpigia Amos yasema nini?
Mimi achukui simu yangu.
Anachukua ya wazazi.
Eh.
Na wazazi wao wanasema nini?
Si sasa wananiambia vumilie ukae tumungoje. Sasa tumejaribu kumungoja, hatujawahi muona, hata simu aongei na mimi. Sasa hiyo ndio shida.
Sasa umekuwa huko kwa muda gani?
Nilikuja mwezi wa Januari
January ndio ulienda kwao?
huu mwaka, sasa tuseme venye nilitoka Nairobi.
Au mlikuwa mnaishi naye hapa Nairobi?
Eh.
Alafu akatoweka akakuacha kwa nyumba Nairobi.
Eh.
Sasa rent ulikuwa unalipa vipi?
Renti nilikuwa sasa sina, jana jitahidi tu na ninalipa.
Na hiyo duka?
Eh, lakini sasa venye ilifika ikakuwa ngumu, sikuweza kulipa renti, ilikuwa juu. Nikaacha nikahamia nyumba tu ya kuishi tu yenye iko cheap.
Okay, alafu ukadecide sasa uende tu maeneo ya Nikisi.
Eh.
Salala. Na wazazi anazungumza nao, wanapiga simu kama kawaida, wanaongea na wazazi wake, lakini wewe hauzungumzi na wewe.
Eh.
Na wazazi wanajua wewe ndio mke kila kitu.
Ai, wanajua ni mtu tumetoana na yeye mbali, tumekaa na yeye sana. Eh.
Hii itakuwaje sasa jamani? Na Bwana Amos alikuwa na mke mwingine ama ni wewe tu?
Hapana, hajawahi oa, ni mimi tu nilikuwa na yeye.
Hata sasa hajaoa tangu muachane.
Sasa hapo sijui kama ameoa ama bado. Eh.
Hii ni ngumu. Sasa vile nitafanya Mama Emon, mimi nafikiri nitawaachia wanajambo wakupatie ushauri, kwa sababu labda kuna wengine pia washakuwa katika hii hali. Na wanaweza kupatia mawaidha ili waone mambo yatakuwa vipi.
Eh.
Lakini pole sana kwa sababu Bwana Emon amekataa kuzungumza, babake Emon amekataa kuzungumza.
Eh.
Hata mimi sijafurahia, lakini sasa nifanyeje?
Wacha tu anipe ushauri.
Okay, sawa, wewe utasikiza wanajambo ili waweze kupatia ushauri, na asante sana kwa kupiga Radio Jambo eh? Na Mungu atakuonekania, usijali.
Aya, pia we asante.